Walihesabu wanaume tu. Lakini angalia neno nalotaka uone pale, sio mambo ya kisheria ya Kiyahudi. Biblia inatuambia akachukua vile visamaki, akachukua na vile vikate, akavibariki. Alipovibariki vikaongezeka. Neno baraka, neno la kubariki. Tangu unapotamka baraka, unapotamka neno la baraka juu ya vitu ulivyo navyo vinaleta maongezeko. Hii inatuonyesha ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Kila anachotupatia lazima kiongezeke. Akitupatia huduma, huduma lazima iongezeke. Akikupa biashara, lazima ile biashara iongezeke. Ndio maana amesema akiamua kutenda hakuna wa kuzuia. Akiamua kutubariki hakuna wa kuzuia. Akiamua kukubariki hakuna wa kuzuia. Huyo anayekutishia na maneno yake hataweza kukuzuia kamwe. Na mimi leo nakutamkia, kila anayejitahidi kukuzuia usiinuke ataanguka yeye kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Mungu abariki maisha yenu. Mungu abariki familia zenu. Tufunze kutamani maongezeko katika huduma, katika biashara, katika kazi ya mikono yako. Usikubali kufanya kazi isiyo na maongezeko. Kazi isiyo na maongezeko mlilie. Ukiona hakuna maongezeko kwenye kazi unayofanya, mlilie Mungu. Ukiona hakuna huduma au huduma yako iongezeke, lazima there is a problem. Kuna wanaozuia wapige, hao wazuizi waachie. Mungu akaongeze kila eneo la maisha. Mbarikiwe na Bwana. Simama.